Alafu nimeshangaa baada ya huyu naye kuokoka, yeye ndo alianza kuambia mimi nimeokoka. Naomba umeachaje pombe? Na alikuja siku Bwana akakata na pombe na Yesu akaingia ndani yake. Sasa nimeenda wenyewe wanashangaa, alituambia aliokoka kile ilikuwa tujamjua mchungaji ni nani. Ni ndugu yao. Amen. Na ameenda huko alipokuwa alikuwa anaendelea na Bwana. Si tunaelewana? Alikuwa anaendelea na nani? Wenyewe wanashangaa, alikuwa sio anakunywa, alikuwa anamwagilia. Alafu Bwana akakata. Si tunaelewana watu wa Mungu? Yesu ni hatari, anakata mpaka hangover. Ile ambayo ukiamka asubuhi mpaka upige kiduchu ndio network irudi. Yesu anakata zote. Sema amina na wewe. Nakupa nafasi kwanza wewe.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Fabian Thomas. Mimi nimeokoka kwenye madhabahu hii kama alivyosema mtumishi wa Mungu. Kuna siku nilitoka nyumbani, mtu kanibeba, nilikuwa naenda baa kunywa. Lakini baada ya kusikia mahubiri kwenye redio, nilikuwa na simu nasikia. Kwa hiyo nikaja hapa. Naona? Nilikuja hapa mtumishi wa Mungu nikasali, akaniwekea mikono mpaka leo, tangu mwaka jana nimeokoka. Hata nafanya shughuli zangu Mahenge, lakini bado nimeokoka. Maana mimi nilikuwa nakunywa pombe mpaka kazini kwangu wazungu wananitafuta. Hadi siendi kazini, mzungu anachukua gari ananitafuta mimi, niko kwenye pombe.
Hallelujah. Na sasa hivi ukiwa kule unaabudu wapi? Waambie watu ili wajue.
Nikiwa kule naabudu kuna kanisa inaitwa Redeemed.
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 Amen. Jamani mpigie Yesu makofi.
Ila kwa sasa hivi nimerudi moja kwa moja niko Ifakara, kwa itakuwa wote hapa.
Hallelujah. Nyie Yesu anaokoa. Sidhani hizo mbegu tunazoachiliaga mnatoa sadaka inaenda redioni inapotea. Inazaa matunda na hayo matunda yataishi. Kama mbinguni sherehe kwa ajili ya mtu mmoja haupotezi katika Bwana. Sema amina tena. Hallelujah. Umebarikiwa na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuongea.
Uwe na amani. Jitahidi kidogo. Wewe jitahidi kidogo.
Napenda kumshukuru Mungu kwa hapa nilipofika. Kwa mara ya kwanza siku ya mkesha wa Pasaka, siku ya tarehe 30 nilipata ajali ya huu mguu, hiki chote kilikuwa kimetoka.
Awakupe kiti.
Kikawa kinaning'inia hivi. Nikaenda hospitali, nikawa nimelazwa. Siku ya Pasaka ile mida ya saa 7 nikaenda kufanyiwa operation na dokta. Lakini nilipoteza matumaini kwamba ipo siku nitatembea wala nitapona, kwa sababu damu zilikuwa zinamwagika sana. Baadaye mtumishi wa Mungu, nadhani Mungu alikuwa na kusudi lake ili kunirudisha kama nilipotea. Mtumishi alivyonifanyia operation, baadaye akawa amenifuata, tukawa tunaongea, akanielekeza. Baadaye nikamwambia mtumishi, mimi naomba tu nimpokee Yesu. Kama kuna matatizo yote nadhani kwa Yesu yamepita, kwa sababu mpaka dakika hii.
Pigia Yesu makofi mengi. Hallelujah. Hey!
Ikabidi mtumishi akaniongoza sala ya toba, na mpaka sasa hivi mtumishi huwa anakuja tunafanya maombi, na nilipoteza matumaini ya kutembea kabisa. Akaniambia utatembea ndani ya wiki 3, utakuwa umeacha gongo na utatembea mwenyewe vizuri. Kweli kwa mara ya kwanza nilikuwa natembelea magongo mawili, ikafikia hatua nikaacha gongo moja, ndio mpaka saa hizi na siku ya 3 natembelea gongo moja. Naamini
Yesu ni Bwana.
Kwa imani nilionayo na imani ya mtumishi wangu, baada ya wiki 3 alizosema Mungu atakuwa amenitendea, na mpaka saa hizi Mungu amenitendea. Naamini uponyaji upo. Siwezi kusema sana, bali ninamshukuru sana Mungu kwa kupitia mtumishi wetu huyu. Neno la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuko pamoja.
Muujiza mkubwa ambao Bwana ameufanya mbali na kumponya, kamleta kwenye ufalme wa Mungu. Amezaliwa mara ya pili. Niliwaambia kwamba mwanadamu ana sherehe 4 kubwa, zile tatu: kuzaliwa, Olewa au kuoa na kufa. Ila tuliookoka tuna sherehe nne. Kuna siku uliyompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ila ni sherehe. Biblia inasema na wote waliompokea, wote waliompokea aliwapa uwezo. Kuokoka sio jambo la kawaida, ndani yake linaambatana na power of God. Kuna uwezo wa kimungu unaoingia ndani, huo unakutenga na nguvu za giza, huo unakutenga na makando kando, huo unakutenga na yote yasiyofaa. Na leo ameandikwa kwenye ufalme wa Mungu, ameandikwa kwenye neema ya Bwana. Mbinguni ni sherehe, hata na kwetu pia ni sherehe, maana Bwana amejivunia. Haleluya! Hongera kwa kuokoka, haujakosea, umefanya jambo moja jema sana.
Asante. Asante sana.
Ashukuriwe Mungu, amesindikizwa na mme wake kipenzi. Amen. Hebu mpe na baba. Haleluya.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bahati mbaya mimi sio muongeaji sana, lakini na imani kwa sababu niko mahali hapa nitajazwa uwezo wa kuongea. Bwana asifiwe sana. Mimi naomba nianze kushuhudia mwanzo wa tukio la mke wangu na kwa nini nimejisikia kuja hapa na kwa nini nimemwamini huyu bwana mkubwa hapa.
Amemwamini Yesu kwa kupitia mimi. Amen. Amina.
Tukio la mke wangu ni tukio la ajabu sana. Lilitokea usiku wa mkesha wa Pasaka tukiwa nyumbani kabisa. Mimi nilikuwa najiandaa kuangalia mpira wa Yanga. Mke wangu aliniambia nisiende kuangalia mpira mbali kwa sababu ilikuwa usiku. Kwa hiyo tu niliangalia nyumbani. Nikiwa sebuleni nilikuwa peke yangu, mke wangu akaingia kulala. Nikamwombaje? Alisema amechoka. Nikatoka sebuleni kwenda kumwamsha ndani. Alipotoka ndiko akapata hii ajali kwenye tiles. Huu mguu uligeuka kabisa hivi. Alafu hapa kuna mfupa ulitoka nje.
Utukufu na heshima ni kwa Bwana.
Niliona nimekwisha. Nilimsaidia mke wangu nikavuta mguu ukakaa sawa, lakini nilivyoachia ukaondoka. Shetani aliniingia. Sebuleni kulikuwa kuna dawa za mashambani hizi. Nikasema mke wangu anakufa, kwa sababu nilivyomvuta alilia kwa nguvu, akanyamaza, nikajua amekufa. Basi na mimi nikachukua sumu nikanywa. Mke wangu anapelekwa hospitali na mimi napelekwa hospitali, sijui. Asubuhi naamka niko namuona kakangu na drip mbili. Nashtuka, kakangu akaniambia pumzika, nitakuelekeza tukio. Baadaye alinielekeza, lakini mama Maki yuko wodi ya pili. Kuruhusiwa nakatazwa kwa sababu pressure yangu haishuki, ni 120, 220 kwenda. Nataka niruhusiwe nikamwona mke wangu, nakatazwa. Nikifikiri mke wangu labda unanidanganya ameshakufa, pressure inaendelea kupanda. Bahati nzuri alikuja daktari mmoja anaitwa Mama Kasiga. Nani mama nani? Mama Kasiga. Akaniruhusu, wakanichomoa drip. Nikaja udini. Nikakuta huyu ndo anaandaliwa kwenda kukufanyia operation na wewe. Pressure ilishuka baada ya kunifariji yeye kwamba anaendelea vizuri na mimi niendelee vizuri ili nikapambane niweze kumhudumia. Kwa ufupi ni hivi. Naomba nimshuhudie baba mchungaji hapa. Sikuwa najua babayo ni mchungaji. Nilikuwa najua babayo ni dokta. Huyu bwana mdogo ndo aliniambia. Huyu ni mdogo wangu naishi naye pale nyumbani. Nilimwacha Maenge. Mimi niliajiriwa pia Maenge Soloda Medi, sasa hivi niko tu nyumbani Ifakara. Yeye nilimwacha huko.
Akaambia yule daktari anaenda kumfanyia operation shemeji, ana kanisa, ni mchungaji yule. Sikutia maanani, akili yangu yote ilikuwa kwa mke wangu. Alimfanyia siku ambayo ni Pasaka, siku ya sikukuu. Santa Francis nafikiri sikukuu kupata dokta ni ngumu, kwa sababu ilikuwa sio shida kubwa sana, angeweza kufanyiwa hata Jumatatu. Dokta alimfanyia siku ya Pasaka. Sasa sijui ni mtu wa namna gani huyu.
Ni neema ya Bwana. Ni neema ya Bwana.
Mtakuwa mmeelewa.
Amen.
Mmeelewa ninamaanisha nini? Yaani ni dokta, alafu angalia alivyo umri wake kwa Pasaka, alafu anakwenda kazini kumsaidia mke wangu. Lakini bado nilipata maajabu. Dokta alimpa siku 14 mke wangu nyumbani. Na namshukuru dokta, nakushukuru kwa mazingira ya utafutaji wetu Ifakara, haswa kwa masika hii, kwa kodi ya Santa Francis. Alimruhusu mke wangu kwa siku 3 kwa machuma aliyemwekea. Nikimwelekeza tu niko jirani, mimi nakaa Ifakara Center, jirani tu na Santa Francis. Lakini angeniacha nibaki pale kila siku shilingi 5,000 kitanda, ningeumia. Alilibeba hilo yeye bila kujua. Baba, asante sana.
Mungu awabariki.
Tulivyoenda kutoa nyuzi, waliofungua mke wangu kumtoa nyuzi walimuuliza mke wangu nikiwepo, nani aliyekushona? Kwa sababu hata mkiona kiwaonyesheni zile nyuzi sehemu kubwa hazionekani hata leo kama alishonwa. Yaani ni nyuzi ambazo zilipona kama vile akushonwa. Kwa hiyo namshukuru. Na leo niko hapa kwa sababu ameniambia niseme kwa kifupi, naomba nimpokee. Madam mdogo wangu alishampokea, mke wangu alishampokea, nami niko tayari.
Yes! Yes! Hey! Hey! Pigia Yesu makofi mengi. Pigia Yesu makofi mengi. Mimi nasikia jambo moja. Tunamaliza bado muda mfupi itaenda sifa hapa na neno linakuja, si ndio? Ili leo swala la kuongoza watu sala ya toba linaishia hapa hapa. Wale ambao wamekuja kuokoka njooni mbele. Sasa kama ni wageni rasmi, kwa nini kama mbinguni ni sherehe? Ayo! Yes! Jamani, sinapendeza? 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 Jamani, sinapendeza? Kama wewe unachukia kusikia mtu ameokoka, ndugu yangu pole sana. Labda una mbingu yako. Ila kama unaenda ile mbingu ambayo Biblia inasema kwamba kule hakuna mwivi atakayeingia, kwamba watakatifu na wazidi kujitakasa, ninaenda kuandalia makao, nilipo mimi ndipo mtakapokuwepo. Jitieni moyo, mimi nilishinda nanyi mtashinda. Lazima uwe na furaha. Ni furaha, ni furaha. Oh, na siku moja tena, na siku moja. Rudia maneno haya, fumba macho yako, sema: E Bwana Yesu, siku ya leo nimeamua kupokea
Siku ya leo nimeamua kupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Asante Yesu kwa kunipokea.
Asante Yesu kwa kunipokea.
Kwa moyo wangu nimeamini
Kwa moyo wangu nimeamini Hata kupata haki.
hata kupata haki, Na kwa kinywa changu ninakiri.
Na kwa kinywa changu ninakiri.
Hata kupata wokovu.
Hata kupata wokovu.
Asante Yesu kwa kunipokea.
Asante Yesu kwa kunipokea.
Asante Yesu kwa kunipokea.
Asante Yesu kwa kunipokea.
Kwa sala hiyo umeokoka. Watumishi wa Mungu, tunyoshe mikono huko tulipo.
Amina.
Tuwaombee katika Bwana. Tamka neno la kimungu kwa ajili yao na Mungu atawasaidia. Tamka neno la kimungu. Mtumishi wa Mungu Glorimina, naomba uje mikono kwa watu hawa. Tamka neno la kimungu kwa ajili yao na Mungu atawasaidia. Pe maiki.
Mungu wetu na Baba yetu, Baba, utukufu ni wako, heshima ni zako Jehova, mamlaka ni yako Mungu wangu. Asante Jehova ile kwa upendeleo wako. Asante Bwana kwa watu hawa Mungu wetu, mikononi mwako na wakabidhi uwepo wako Yesu na nguvu zako, mamlaka yako, mamlaka yako, mamlaka yako Yesu, mamlaka yako mfalme wa wafalme, mamlaka yako na kusudi lako likasimame kwa watu wa Mungu wa rehema. Baba, ninaomba upendeleo wako, mamlaka yako isimame kwa ajili ya utukufu wa jina lako lenye thamani. Chochote kilichosimama kinyume na mapenzi yako ninaking'oa kwa jina la Yesu. Neema yako Yesu ikawe pamoja na baba huyo. Asante Jehova, mikononi mwako ninamkabidhi baba huyo Mungu wetu. Mlinde, mtunze na kumpigania Mungu wangu. Uwepo wako Yesu na nguvu zako Baba zikawe kwenye maisha yake. Amesalenda mbele za madhabahu yako takatifu, amesalenda usiyeshindwa chochote. Mlinde, mtunze na kumpigania Bwana. Chochote kile kilicho kinyume na mapenzi yako king'olewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana. Neema ya msalaba, neema ya msalaba ikawe kwenye paji la uso wako. Tembea nao kokote kule uendako na uonekane kwamba ni mwana wa mfalme Yesu. Asante Bwana, maana hautamnyamaza wala hautatulia. Kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana wa vita, ninamwacha dada huyu mikononi mwako. Mikono yako ni salama. Sante Bwana, sante kwa wokovu ambao umeweka juu yake. Chochote kilicho kwenye maisha yake kinyume na mapenzi yako ninaking'oa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, mlinde, mtunze, mpiganie. Jehova Elshadai, uhai kwa upya, uhai kwa upya, umba kwa upya, umba kwa upya, umba kwa upya. Neema yako ikaendelee kuonekana Jehova, hata sasa umemsaidia. Walinde, watunze, wapiganie Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Hallelujah. Hallelujah.